Kinatufikisha poa 14 dakika baada ya mwendo wa saa 2 saa za Afrika Mashariki. Hii ni awamu ya tatu ndani ya saa 4 muhimu aiseza kusikiliza na kuenjoy mziki mzuri wa asili, bila kusahau kwamba tunakuletea mazungumzo ambayo yameenda shule, mazungumzo ambayo nafikiri ni ya kiutu uzima kivyake, kilini kwamba leo ni Tuesday, Legal Tuesday.
Ah, Legal Tuesday.
Bwana halali kabisa.
Naam.
Tuko na mgeni ambaye nafikiri ni mzoefu masikioni mwenu na pia machoni mwenu kwa wale ambao mnatutazama katika mitandao yetu ya kijamii. Tupo live kupitia Facebook pale, fika dondosha makopakopa yote ambayo itakuwa tunaheshimishana zaidi, tunazidi kuzungumza kwenda mbele. Lakini wakili yupo mjengoni. Wakili Obonyo, karibu sana.
Asante sana.
Mambo vipi?
Mambo shwari.
Mambo yanasonga?
Vizuri kabisa.
Aisee, leo tunaipiga kitofauti kidogo, maana najua umezoea.
Aha.
Ah.
Ukija hapo unapata Miriam Angil,
Aha.
Kuna Barisa.
kidogo unapata Salim Barisa.
Hata najua moja ameshangaa sana.
Aha. Nimeshangaa.
Kwanza umeshangaa na outfit. Maana yule jamaa ni mwanajeshi, mimi ni conductor.
Nimeshtuka, nimefikiria nimeingia the wrong room kidogo.
Ah.
Kiufupi hapa tuko katika mazingira, naweza sema mazingira ya kotini kwa ujumla.
Ehe.
Ah.
Unapata kuna wakili, kuna askari,
Ndio.
Mshtaki, mshtakiwa.
Ndio.
alafu huyu ndio yule mshtakiwa sasa.
Ah.
Ehe, traffic offender.
Exactly.
Eh,
Mimi ndo witness.
Lakini sasa yule ni witness.
Huyu ndio witness.
Yule ndo witness.
Aha.
Bwana, leo nataka tuzungumzie pombe, kazi, sheria inasemaje?
Naam.
Unajua ukizingatia kwamba nataka tuzungumzie hili swala maanake limegusa nyoyo za wengi sana, ikiwemo waajiri pamoja na waajiriwa.
Mhm. Ndio. Yeah.
Pombe kazini.
Mhm.
Hivi karibuni tumeona mahakama imepitisha moja kati ya vigezo ambavyo nafikiri vimewagusa pande zote mbili.
Ndio.
Wewe unazilizungumziaje ile kwa muktasari kwanza?
Mwanzo tunashukuru sana, asanteni sana kwa kunialika leo hii. And then jambo la pili, tunashukuru sana koti kubainisha.
All right.
Wajua cha msingi ni vile kwa mara nyingi unafikiria ya kuwa kitu kipengee kikiwekwa katika sheria,
All right.
No.
kuna vile umma au jamii inaichukulia na bila kufunuliwa inaweza kuleta ufahamu ambao sio.
Yes. Ala.
Kwanza sana ukiangalia jambo ambalo lilitoka kotini kuweza kueleza ya kuwa mtu kupatikana akinywa pombe kazini si hatia
Yes.
Yes.
na si sababu ya kumwachisha kazi.
No.
Yeah.
Lakini kunayo katika sheria ambayo inasema mtu akiwa mlevi kazini, hiyo ni sababu ya kumwachisha kazi.
Okay. Naam.
Ala.
Kuna tofauti ya hizo mbili.
Two different.
Ukiwa mlevi na ukiwa na pombe.
Ah.
Ukiwa na pombe ama unakunywa pombe ni tofauti na kuwa mlevi.
Ah.
All right.
Yes, unajua kuna ulevi ule tutahitaja ulevi chakari ambao hauwezi kuweza kufanya kazi vizuri.
Yeah. Very true.
Naam.
Yes.
Ala.
So kuna ile kunywa vibaya sana alafu unakuja kazini, na kuna ile uko kazini alafu unasema chaguse kidogo.
Mhm. Mhm. Ndio.
Maana there's some people who cannot work without at least drinking kidogo ndo wewe sawa.
Kabisa. Ndio.
Na iliongezea pia wakasema kwamba bora haijaathiri utendaji kazi wako.
Utendaji kazi ndio jambo la msingi la kuangalia, ukiangalia mwajiri na mwajiriwa.
All right.
Naam.
Ndio.
Si kile kitu anafanya. Wajua saizi hata nyinyi nafikiria wenzetu wengine mko Gen Z hapa.
Ah.
Tunaangalia pale utendaji kazi, si kazi kama vile tulikuwa tunafikiria katika enzi za kikoloni ambapo wewe walikuwa na hesabu masaa yako ya kuwa kazini.
All right. Yeah.
Ni tofauti na utendaji kazi wako. Sasa kwa sasa tukiangalia hali yako kama haiwezi kuathiri wewe utendaji kazi wako, basi haufai kuchukuliwa ya kuwa wewe ni mlevi.
Okay.
Yeah.
Hata kama unabugia mambo yako ukiwa pale kazini, bora wewe si mlevi.
Naam. Sasa utendakazi wangu pale
All right.
Ndio.
kazini nafanya kazi vizuri lakini nimelewa chakari. Lakini kazi yangu naifanya vizuri.
Ehe.
Hiyo mimi niko sawa.
Hiyo hauko sawa.
Ngoja. Kazi yangu, wasikia, kazi yangu naifanya vizuri, nakunywa pombe mimi ni mlevi chakari, lakini kazi hata bosi amefurahia lakini niko chakari.
Ukiwa Ehe. Ehe. Hiyo haitokubalika.
Aha.
Hiyo itampa yule mwajiri sababu ya kukuachisha kazi, sababu vile ulivyotaja uko mlevi chakari. Kuna tofauti ya kuwa mlevi chakari na kunywa ukiwa mahali pa kazi.
Naam.
Waweza kunywa mahali pa kazi na hauko mlevi, lakini waweza kuja kazini lakini tayari uko mlevi chakari.
Ah. Okay.
Unajua ile kimombo wanaita being drunk and drinking.
Ah.
Kuna tofauti.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Wajua sisi mawakili tunacheza na maneno tu.
Ah.
Yeah, but of course, yeah. Very true, very true.
Wewe mwenyewe tu.
Sasa wakati you are drunk, tayari uko mlevi chakari, hiyo ni sababu ya kukuachisha kazi.
Ah. Naam. Ya kunifuta kazi.
Sababu utendaji kazi wako waweza kuwa wewe Unafaa tu kubonyeza button moja mahali fulani.
Okay.
Na hiyo kazi unaifanya vizuri.
Naam.
Lakini huwezi zungumza na watu wengine, hauwezi hata tembea vizuri na mambo kama hayo. Unakuwa hatari pale kazini. Hivi basi hiyo ni sababu.
I have a deep question.
Yes.
This law is perceptible to translation.
Yes.
Like vile mwenye ameajiriwa na vile mwenye ameajiri wanaiona tofauti.
Yes.
Correct.
Mwenye amekuajiri anajua amekuajiri kufanya job.
Ndio.
Kwa hivyo kitu yote mwenye unafanya yenye kwake, si ati kwako, kwake inalingana kwamba kazi yaendelee vizuri.
Yes.
Ndo atakuchukulia hatua, sio? But now we are in the situation kwamba the semantics, vile tumesema drinking and drunkenness.
Yes. And drunkenness. Yes.
Sasa ukipatikana kwa hiyo situation, kama mimi kama mwajiriwa,
Yeah.
Yes.
I am drinking but there's no drunkenness.
How you're not drunk.
Yes.
Yes.
Sijaelewa.
Yes.
Lakini mwenye ameniajiri ameona kwamba, ameona na kunywa, ameona niko na kinywaji na anifute kazi. Ni jinsi gani najitetea?
Bas, sasa hapo sababu ya vile watu wanachukulia au kimombo vile unaita perception ya watu na vile wanachukulia mambo fulani ndio inatupatia sasa nafasi ya kuwa na referee ama yule mwamuzi, ambapo ni an independent party, ambapo sasa hapa ni koti.
All right.
Koti ama wakati mwingine kuna yule director wa labor services. Sasa unao nafasi ya kwenda kwa director wa labor services ama kulalamika kotini directly.
All right.
Lakini when you're talking about interpretation ama kule kutafsiri ile perception ya mtu, hapo ndipo utaona mwajiri yeye ataona amekuona na chupa na glasi, alafu anakufuta kazi, anasema mimi nilimwona yuko hivi na hivi. Lakini swali ni alikuwa mlevi, hawezi timiza ama hawezi fanya kazi yake.
Naam.
Hiyo sasa ndio koti itaamua. Sasa hapo ndipo katika show kama hii tukiweza kuzungumza, tunahamasisha watu wote, waajiri waweze kuelewa ya kuwa kupatikana ama kuwa na pombe mahali pa kazi si hatia, unless umeiweka katika policy zako ya kuwa this workplace, unajua lazima ukuwe na policy book.
All right. Naam. Naam.
All right.
Si eti contract yako inasema hivi, unafaa kujua. Ukiwa uko na policy book na iko na code of conduct ile imesema ulevi haikubaliki ama kuwa na pombe haikubaliki,
Code of conduct.
All right.
na lazima ueleze sababu. Pia sababu, ukisema sababu kampuni hii ama mahali hapa tunafuatilia maadili fulani au dini fulani ambao hairuhusu mambo kama hayo, ile heshima lazima iwe.
All right.
Kabisa.
Kama saa hizi sisi wote tukienda katika mkahawa ambapo ni
Halal.
mahali halal, tunaelewa sote vizuri, hauwezi ingia pale na pombe yako.
Kabisa kabisa.
Hauwezi. Pengine pombe huo umeibeba ndani ya mwili. Yaani ushaikunywa tayari.
Yeah.
Wanasema haramu.
Sasa wewe mwenyewe utaingia pale wewe haramu, lakini huwezi beba pombe uingie nayo pale. So those are policies.
Kabisa.
Yes.
Wakati kampuni au mwajiri hana zile policies, hafai kukufuta ama kukuachisha kazi iwapo atakuona ya kuwa uko na pombe mkononi.
Naam, naam.
Lakini ukiwa uko mlevi ambapo huwezi fanya kazi zako, kimombo tunasema you're not in charge of your faculties.
Yes.
All right.
Unajua pombe ina stages tofauti tofauti.
Ndio.
Pengine hauwezi kuzungumza, pengine huwezi hata kutembea vizuri, huwezi kuona kazi vile unaweza fanya vizuri.
Naam.
Basi yule ako na haki ya kukufuta kazi, lakini kwa wakati ule akikuachisha kazi lazima afuate procedure.
Oh, kuna procedure kwanza.
Kifupi yani mimi naona hii mahakama inajaribu kusema kwa ile lugha ya haraka haraka ni kwamba unaweza chukua tu chupa ya mnazi ama chupa ya pombe yoyote ile uko nayo, uingie nayo kazini bila kuulizwa na mtu yoyote chochote kile, na sheria ikutetee.
Yes. Yes. Yes.
Si ndio?
Sorry. Hebu rudia tena.
Kwamba unaweza ingia na chupa ya mnazi ama pombe yoyote mkononi, uingie nayo kazini, ukae na hapa chini kama polepole tu unakunywa, bora tu
Yes. Ndio.
I affects.
haiathiri utendaji wako.
Haswa, that is correct.
Kwa hivyo ala.
Sheria inasema hivyo.
Kwa hivyo unaweza ingia nao pale kwa kunywa polepole ukiendelea.
Unaweza endelea polepole tu, bora haiathiri kazi yako.
Yeah.
Na pia ukumbuke zile code of ethics na ile policy isiwe
So yeah. All right.
Usiingie kazini na pombe.
inazuia jambo hilo.
Ala.
Maanake swali langu lilikuwa lije kwa tuseme kazi kama hii ya kondakta na madereva.
Ndio.
Unaelewa?
Ehe.
So unajua kabisa kwamba alcohol blow.
Yes.
Unaelewa?
Ndio.
Ni kwamba ukisikika tu uko na alcohol, uko na percentage of alcohol ndani yako, unapelekwa ndani.
Ndio.
Kwa hivyo hapo haijaathiri utendaji wako kwa njia yoyote ile.
Ndio.
Sijui kama unaelewa.
Na kuelewa vizuri.
Lakini sasa humo humo bado wanawashika.
Ehe, sababu sasa hapo ni tofauti, hapo si kazi.
Ala.
Wajua hiyo si kazi.
Kwa hivyo si kazi.
Mwajiri wake hawezi kumfuta kuhusiana na hiyo.
Come Jehovah.
What's wrong with it?
Lakini kulingana na sheria za barabarani, traffic laws, haufai kufanya kazi hiyo ukiwa uko mlevi.
Naam, naam.
Alright.
Sasa ndio maana ukiwekewa pale alcoblow, ambapo alcoblow pia ni mambo mengine ambayo lazima tuyazungumzie kwa kina,
Ndio.
Naam.
Kabisa.
sababu kuna sheria ambazo zilisema haufai kumfanyisha mtu, you are not supposed to administer
Oh.
Oh.
hiyo alcoblow. Sababu ukikataa usifanyiwe saizi, haufanyiwi.
Haufanyiwi. Alright.
Watakushika, watakuweka kando, lakini hauwezi fanyiwa kwa lazima.
So ni sheria.
Mpaka uwe na wakili wako.
Sheria ndilisema hivyo. Watu walienda kotini wakasema zile parameters wanazingatia pale si parameters zimeangaliwa kimatibabu au
Alright.
Oh, oh.
kisheria. Ilikuwa random. Leo utapuliza na wewe hujui kuinterpret.
Yeah.
Alafu umeambiwa wewe ulikuwa mlevi umeshaingia, alafu wanaenda pale wanasema alcoblow administered.
Yeah, very true.
Sasa watu wakaenda kotini na wakabainisha haufai kuadminister that alcoblow without consent, and mwanzo it's not mandatory.
Yeah.
Ala.
It is not mandatory.
Okay, it's not.
Okay.
Lakini yule ni afisa wa polisi.
Yeah.
Afisa wa polisi kisheria anajulikana kama afisa wa koti.
All right.
Kwa hivyo hafai kudanganya. Hivi basi akisema mwenzangu sije alikuwa mlevi akiwa anaendesha gari, na katika traffic laws inasema it is an offense to
Yeah.
Yeah.
operate a motor vehicle while intoxicated.
Right.
Unapata pale?
Yes.
Yeah.
Si ati ulikuwa umeonja kidogo unanuka pombe. You are intoxicated.
Pia nyinyi mnatumia, pia hawa wanatumia terms, ndio?
Noma.
Ehe.
Sasa pale tunasema zile faculties zako kama za kuona, za kuweza kuinterpret vitu kama hivyo ziko affected na ile pombe.
Yes.
Okay.
Ala.
Hivi basi huwezi.
Lakini sasa let's go back to your word against word ya karao, acha hiyo boss.
Your boss. Yes.
Kuna sheria, alafu tena kuna kwa ground.
Yes. Yes.
The interpretation kama ile quick, what you've said, it's not mandatory for me to nini alcoblow.
Yes. Yes.
Nitaambia afisa mazee siwezi puliza, atanisikia, atanifunga, like in those situations where you're supposed to say I know my rights.
Of course.
Kenya tutasikiza tukisema ati I know my rights.
Mwanzo, I think the approach matters a lot.
Okay.
Yeah.
Ukianza pale ya kuwa amesema simamisha gari, weka gari kando, ningependa ushuke kwa gari. Mambo ni mangapi?
Mawili.
Mawili. Sitaki kushuka kwa gari,
All right.
Naam.
nimesimamisha, nieleze kwa nini unataka nishuke kwa gari.
Okay.
And then after that uko na uamuzi wa kufanya. Na yeye pia ako na uamuzi wa kufanya.
Unatupatia kiburi, eh?
Jambo la pili.
Hicho kiburi ni cha hapa ndani peke yake.
Ndio hiyo Munga role play,
Uitumie kule na
Hapana, angalia wakili,
role play.
hata ukiweza kuiangalia sije, ngoja kidogo, ngoja kidogo sije.
wakili, wakili. Aha.
Hata ukiweza kuiangalia kwa ile mienendo imeendelea huku nje, afisa hana haki ya kuingia kwa gari yako bila sababu nzuri. Hivi basi akisema fungua gari niingie, kwa nini? Niambie ni police station ipi?
Jinsi gani?
Twende.
Kai.
Kijana unauliza visa kwa nini?
Wakili, wakili.
Kwa nini?
Unauliza crown kwa nini?
Unajua mimi napenda sana sheria na napenda sana vile mawakili sana, hususan vile umesema point yako kwamba uko na uhuru wa kusema chochote
All right. Yeah.
Yes.
kama unajua haki yako. In fact pia unaweza kurefer katiba kitengo fulani kinasema hivi.
Ndio.
Lakini sasa tumeona, tumeshuhudia pia video nyingi sana na pia tumekuwa waathiriwa.
Ndio. Ndio.
Unajua sote tumevaa hivi kwa sababu mimi before nimalize shule na nilisomea udaktari nikamaliza, lakini kazi ilikuwa hapa na pale, nikaingia conductor, ndio maana nimevaa nguo leo.
Ndio. Ndio.
Bwana, mimi najua haki zangu.
CJ, hebu
Kazi ni kazi.
Kazi ni kazi.
tupeleke pole pole kwanza.
No, kuna point na kuna point nakujia.
Ndio.
Aleta.
Kuna point umesema hii si kazi. Like hii hapa.
Pole pole, kazi ni kazi.
Unajua, asante, kazi ni kazi. Hii kazi hii hapa, mara najua my rights. Unajua rights zangu nazijua vizuri sana na kama kawaida
Ndio. Yes.
All right.
hizi rights zangu Nishawahi kusimamishwa na polisi
Alright.
Yes.
barabarani pale.
Yeah.
Akaniambia, nilikuwa nimetoa shati hii ya maroon.
Ndio.
Shati iko wapi? Nikamwambia nimeacha pahali. Akaniambia ateremka chini, akataka kunifunga pingu. Nikakataa, nikasema I know my rights. Wewe tangulia. Nasikia, wewe tangulia, tangulia Central, mimi niko nyuma naja. Rights yangu, unajua hauwezi kunifunga maana wewe unaniharibia reputation yangu. Mfano sitapata license yangu ya udaktari.
Yeah.
Unajua?
Ndio.
Nikamwambia wewe nenda alafu mimi nitakuja. The next 5 seconds sijui nilifikaje pale. Sijui nilifikaje,
Ukapanda kwa cruiser.
Ulijipata tu.
nilijipata ndani ya gari ya polisi nimekaa mbele hivi.
Ulipata juu juu.
Nawaza, alafu sijui nasikia maumivu, sijui nilichukua wapi.
Yeah.
Kwa hiyo na sio mara kwanza imetokea kwamba watu wanajaribu kujitetea. Hauwezi kunivisha pingu, kuna watu, lakini so I think kama wakili ama mawakili sijui mmepanga sheria gani ama mmepanga vigezo gani,
Lakini hawasikizwi. Alright. Ndio.
Ndio.
angalau pia maafisa wajue kwamba pia we have human rights. Basically mtu anaweza kuexpress him or herself kwamba this is my right, I know my right. Huwezi kunifundisha pingu, nitaenda mwenyewe.
Kabisa.
Aya, wacha niwape free legal advice leo kwa wasikilizaji na kila mtu ambaye yuko hapa.
Ndio.
Approach matters a lot. Jambo la kwanza, hatuwezi kuanza mazungumzo na mtu amekwambia kitu kisha useme I know my rights. Unajua ushaipandisha. Yule ameanza at 10, wewe ushaenda 1000.
Mie kweli ya.
I know my rights.
Alright.
Insinuation au jambo ambalo unajaribu kumweleza ni kama yeye hajui unajua haki yako. Na lazima tu deconstruct kile Sije anasema vizuri. Maafisa wa polisi wanajua sheria. Ni sawa?
Naam, kweli.
Lakini shida ni wakati ambapo mtu anachukulia shortcut, hataki kufuata kanuni au sheria.
All right.
Leo hii ukiwa wewe ndio unaendesha gari,
Ndio.
Naam.
wewe si makanga ama wewe si hauko kule nyuma, wewe ndio una operate gari, uko na haki ya kusema twende katika kituo cha polisi iwapo kosa lako si kupatikana na kosa la kutokuwa na haki au nafasi ya kuendesha gari.
Yes. Naam. Naam.
Nataka tuelewe vizuri.
Tunaelewana mpaka hapo.
Kama makosa yako,
Hiyo imenipita, hiyo imenipita. Tunaweza rudi.
if your offense is related to you driving the car, operating the car, let's say you don't have a license,
Alright.
Okay.
let's say you're drunk, let's say that your license is expired.
Naam.
Alright.
When you're arrested for this offense, seize, wachana na kila kitu. Do not continue committing the offense ya kusema wacha mi nitajiendeshea na hauna leseni.
Yes.
All right.
You're actually committing an offense with that officer witnessing.
Naam.
Ala.
But if your offense is that you have worn out tires, you have not painted your car, then you can say, twende tukutane police station.
Alright. Alright.
Ni police station gani? Na afisa anajua vizuri.
Ndio.
Hawezi chukua funguo yako kwa lazima, hawezi fanya jambo lolote, sababu akifanya hivyo atakuwa anavunja kesi yake na anaiharibu.
Alright.
Na sometimes kama kosa kama hilo, when you're being arrested, you as a person, sio gari inakuwa detained.
Naam.
Hauna haki ya kusema tukutane station.
Alright.
Naja.
Hiyo utasema sawa, twende, usinitie pingu lakini twende. Unajua uko na hiyo?
Ah.
We can go. Nitaingia kwa gari.
Lakini usinitie pingu.
Lakini usinitie pingu, itaniumiza. Just negotiate your way.
Ala.
Because kutiwa pingu, it's not a sign of being arrested.
Yeah.
It is you being restrained ili usitoroke. Lakini if you're cooperating, utapata hata ndio watu watasema hakuna usawa katika jamii.
Ndio.
Utaona mtu fulani ameshikwa, lakini sababu ngazi yake ni ya juu, hatiwi pingu, anatembea wakienda.
Alright.
Why? Because they are not resisting. That is number one.
Ndio.
Number two, they are not trying to flee.
Naam.
Sasa wewe pale umeshikwa, lakini tayari ushaweka Usain Bolt mode, unataka kutoroka.
On your marks.
Umeshikwa lakini watu wa viatu kwa mkononi. Twende.
Atakutia pingu.
Okay.
And that is very much within their protocols.
Naam.
Alright.
They are supposed to restrain so that you don't flee. Lakini when you're cooperating, when you are actually cooperating and going with them, hakutakuwa na, hautatiwa pingu.
Imekuwa kwa nafasi nyingi sana watu wameitwa police station, wametembea wakienda.
Alright. Ndio.
Yes, and then kila kitu sawa.
Alright. Msikilizaji popote pale ulipo, weka akilini kwamba it is a legal Tuesday hapa hapa ndani ya Swahilipot FM. Kipindi ni kimoja tu, Anga Zangu Anga Zako. Anga Zangu Anga Zako ni The Breakfast Club. Bila kusahau kwamba wakili yupo mjengoni hapa, tayari anatupatia madini ya kwake. Ma free advice, free legal advice ambazo nafikiri unazi grasp popote pale ulipo. Binafsi utakuwa unaleta tu ya kwako maswali hususan kuhusiana na letu swala la pombe kazini na utendaji kazi kwa ujumla, kupitia nambari yetu ya 0700917917. Unachotakiwa ni kimoja tu msikilizaji, usiondoke, usibanduke wala usibonyeze kidude. Niite Munga sauti teule. Siku zote nimekuja na nguvu za kula kaya.
Kama kawaida msikilizaji, ni Teba Waziri, ukiniita CJ haujakosea.
Wenyewe wanasemaga mpacha kucha. Bwana 91.9 FM itakuwa na husu zaidi, lakini kama kawaida pa studioni tumejaa pazima pazima, The Breakfast Club, Munga sauti teule nipo mwenyewe.
Pundo yao. Naam.
Siku zote nimekuja na nguvu za kula kaya.
Bwana msikilizaji, ni Teba Waziri, ukiniita CJ hutakosea, lakini sana sana bingwa wa viporo.
And it's your boy Josh the Curator right here on The Breakfast Club by Swahilipot FM 91.7.
Naam.
We were talking about matters employment, matters alcoholism in the workplace.
All right.
Na nataka kuongelesha my boy Lawrence. Lawrence, ni aje huko Diani sahi? Other lawyers are in Diani. Huko sherehe.
Nashangaa uko hapa.
Wazee, Diani ni ya wageni sasa.
Yeah.
Unajua sasa wageni wa kutoka Nairobi, sasa hata tunashindania Diani.
Hapana.
Wacha waenjoy.
Unajua, nimejiuliza kwa nini uko hapa?
Man, labda gari inamgoja huko chini.
Watu wako kule by the way
Ni sisi tumemweka.
amepiga mahesabu.
Mwezi wa 8 hivi inakuwaga nikaa sasa half term ya lawyers wanakuja huko sasa
Oh. Hii ndo summer yenu.
Hii ndio sasa hiyo time sasa.
Ukimaliza utapata Matias CJ hapo chini.
You never know, you never know.
Lakini kuna umuhimu lawyers ku relax.
But
Maana sometimes as a lawyer unaweza kuenda kwa kesi ambayo unajua vizuri lazima nifurahishe client wangu.
all right.
Unajua vizuri.
Yes.
Amefanya kosa.
Sasa ndo hapo sasa Mr. Lawrence lawyer anakuuliza sasa, how do you handle a situation whereby you know very well that my client ana makosa lakini lazima nimtetee ile kesi ashinde ili nipate pesa, lakini ukiangalia upande mwingine naona kwamba yule mtu unamnyima haki, unamdhulumu.
Yes.
So how do you copy that?
Yeah.
Tuna divide mara tatu, tunaigawanya mara tatu. Pale kuna kosa, lakini hapo ndio mwanzo.
All right.
Jambo la pili hapa nyuma, kabla ufikie kosa, angalia sababu gani.
Ndio.
Naam.
Yeah.
The reason why. Pengine
Yeah.
Intent.
alichokozwa, pengine alikuwa hayuko sawa, pengine kuna mtu alimgonga kutoka nyuma, yeye akagonga wa mbele, alafu yeye ndiye akashtakiwa.
All right.
Sasa mimi nakupa ile sababu. Alafu kule mwisho kabisa tunaangalia ile part ya umelipwa, lazima ushine, lazima ung'are. Sasa ukiangalia hizi zote tatu, lazima utoe client wako. Hata ukiambiwa kosa na umeona vizuri, sasa unatafuta ile sababu kuangalia kwa nini. There's the reason why. Naona sije unashtuka hapa.
All right.
Unasema unajua mtu amefanya makosa, lakini
Yeah.
Naam, naam.
umejiuliza kwa nini?
All right. Nafikiri wakili, kuhusiana na hili sala la ulevi wa pombe kazini, sheria mpya mahakamani kuu, mahakama kuu ishatoa kauli ya kwake.
Yes.
Sasa ni swali nilikuwa nataka tu moja kwanza, hususan tuseme labda kazi yako unafanya pale kwa breweries, sawa sawa, wewe ni mfanyakazi pale kwa breweries, uko na access ya pombe kwa ujumla pale ndani, lakini imetokea kwamba binafsi unafaa angalau ushtuke kidogo ama ujishtue kidogo, ndio utendaji kazi wako uwe mzuri pale.
Ndio. Yes. Ndio. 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 Yes.
Katika mazingira kama hayo, kuna sheria ya pombe na utendaji kazi kweli, na pale ndio inatoka?
Hata kama hapo ndio inatoka, nitazungumzia bila kutaja kampuni, lakini kuna mwenzangu alikuwa anafanya katika kampuni ya kama vile ulivyosema, watengenezaji wale wana brew wenyewe.
Alright. Yes.
Lakini walikuwa na zile policy. Walikuwa na siku moja kama Friday ili wanakutana katika cafeteria yao, alafu unapewa chochote unataka bila malipo.
Yes.
Sasa hii ilikuwa inawasaidia kuweka ile discipline wakati wa kazi.
Yes.
Usio unafanya hivi, lakini wakati ule nenda pale hata usilipie.
Naam.
Right.
Pewa yako ukienda nyumbani. Lakini sasa tunarudia tena katika zile policies Na code of conduct ya kampuni.
Okay.
Kama code of conduct ya kampuni imesema hata kama unafanya hapa kwa kampuni ya mkate na haufai kula mkate wakati wa kazi, usijifanyie hivyo.
Alright.
Lakini ikiwa umebeba yako kwenye box yako ya lunch box yako, umetoka nayo nyumbani unaikula.
Alright.
Sijui kama mnanipata hapo.
Nakupata, nakupata.
Tunakusoma.
Yeah.
Sasa pale hata kama hapo ndio pombe inatengenezwa na vitu kama hivyo, lakini umebeba yako ile unaweka katika, sitaki kuwapatia. Lakini ona chupa kama ile.
Usiangalie kwanza yangu ni ya black. Usijiulize maswali, ni maji.
Uko na chupa yako ya wanaitaje, eh?
Water bottle.
Water bottle yako, eh? Na unakunywa polepole, haiaffect kazi yako. Kazi imefaulu.
You're good to go.
Haya, nataka tuzungumzie pia ile swala la nataka tubadilishe kibati kidogo, manake nafikiri tushakuwa exhaust kwa ile huo mjadala, sio?
Naam.
Now.
Bado mimi niko na swali la mwisho.
Bado. Ala.
Aha, swali la mwisho.
Swali la mwisho.
Naam.
Haya.
Tuseme mi ndo I'm the employee in this situation.
Aha. Yes.
Mi ndo niliandikwa kazi, si ndio?
Yes.
All right.
Na nikuwe kwa hii kesi na my employer wrongfully dismisses me and we take them to court and we win the case. Kama ni settlement waweke, kama ni ku, yeah, whatever happens happens.
Yes.
Now.
Yeah.
Does the law guarantee for my job security? Mbona kampuni itanilipa juu ya mi kushinda kesi?
Ndio. Ndio.
Kampuni italazimishwa kunirudishia hiyo job, na hata kama wanirudishie kwa shingo upande, they're still not gonna there's something that's been lost hapo. Na hata kama sitaki kurudi hiyo kampuni, itasemekana kwa rekodi yangu ya job, among the jobs that nimefanya, hii job niliachishwa because mwajiri wangu aliamini kwamba nilikuwa nimelewa. So reputational damage is there, number one.
Yeah.
Number two, whichever that job that ningerudi, I would still not get the same treatment from the company.
All right.
Aya, asante sana. Ukiwa wrongfully dismissed, kuna vitu ambavyo koti ikishapata ya kuwa mwajiri alikuwa amefanya kazi, amefanya makosa, sorry.
Naam.
Kama alikuwa amefanya makosa, na wewe katika maombi yako, unajua lazima uwe na maombi kotini.
All right.
Pengine umeenda kotini umesema mimi nataka kupewa fidia, lakini haujaitisha kuregeshwa kazini. Hauwezi pewa fidia na uregeshwe kazini. You either get reinstated or you get compensated.
Oh. Okay.
Zaidi sana majaji au makoti mahakama zinajua vizuri ya kuwa relationship yenu, kama alikuachisha kazi kwa vizuri ama kwa vibaya, imeharibika.
All right.
Hivi sasa wataenda zaidi sana na compensation,
Kabisa.
All right.
sio reinstatement. Reinstatement ni wakati unaenda kabla ya na usemi unahitaji kulipwa fidia yoyote.
Naam.
Wewe unataka tu urudishwe kazini.
All right.
Hiyo ni reinstatement, and then hiyo haupewi fidia yoyote.
Okay.
In the event umeachishwa kazi, umepewa compensation na unataka kwenda katika kazi nyingine, wakati wa kupewa compensation kunao kitu moja ambao kisheria lazima upewe bila chochote, aidha kama ulikuwa umefanya makosa ama
All right.
Kama hujafanya.
hujafanya, inaitwa certificate of service.
Ala.
Kisheria lazima upewe certificate of service ukiachishwa kazi ama ukiacha kazi.
Ala.
Katika certificate of service hawasemi kama wewe ulikuwa mtu mzuri, mtu mbaya, uliachishwa kazi ama uliacha kibinafsi. Wanakusema tu, wanathibitisha kuwa ulifanya nao kazi kwa muda fulani. That one should help.
So it doesn't even speak to character.
No, it cannot speak to character.
All right.
Hey, mi nataka useme nilifanya job vizuri. Juu mbona natoka kwa kampuni yako?
Na kama now reverse it, uulize kama pengine kama ulikuwa kwa makosa, unataka waandike pale you are very bad employee, lazy, drunkard, vitu kama hivyo. Hawafai kuandika vitu kama hivyo.
Nafikiri pia it's kote kote ya.
Msumeno unakata mbele na nyuma. Pole pole, yes.
Nafikiri pia ina kata cross kwa huu mjadala ambao tutataka kuingia rasmi tena. Manake naona katika Daily Nation kuna mwanamke fulani ambaye ni lawyer, alikuwa ni lawyer actually, alikuwa fired kwa sababu ya kuita nicknames nini yule mfanyikazi wake mdogo.
Ndio. Ndio.
Kuhusiana na hilo swala la kwamba mpaka akatolewa kazini, akaachiwa kazi kabisa, lakini baadaye ni kwamba ilikuja ikatambulika yule ambaye alikuwa anaitwa nicknames alikaa na nicknames hizo kwa muda wa takriban mwaka mmoja.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Yani bi maana alikuwa anafurahi tu kuitwa hizo nicknames. Unapata anaitwa baby boy, lollipop, yani katika mazingira ya kazi,
Sugar cane, miwa.
Malenge, pumpkin.
mahusiano kwa ujumla.
Katika kesi hiyo, na ni kesi ambayo ni aliyeshtaki madam huyo ni wakili, na zaidi sana shirika hilo lilikuwa shirika la kupigania haki za kibinadamu.
Alright.
Sasa utapata ya kuwa mahali popote, jambo la kwanza ambalo lile linatufunza, mahali popote makosa inaweza kufanyika.
Naam.
Alright.
Na hii inakuwa classified kimombo kwa kimombo workplace, tunaita kama sexual harassment.
Alright.
Sababu hiyo ndio ilikuwa theme ya kazini.
Yes.
Sexual harassment, watu wasisikie, wasikilizaji wasisikie vibaya, lakini ni wakati mtu ambaye yuko na mamlaka anatumia mamlaka ile kujaribu kupata favors kwa njia yoyote.
Alright. Alright.
Pengine hajafanya chochote cha kumwitisha yule mambo ya kimapenzi ya ki direct, lakini kulingana na authority yake kuna mambo akisema yule mwingine hawezi kataa sababu yeye hana mamlaka.
Yes. Alright.
Sasa katika kesi hii ukichambua vizuri, kwa mara ya kwanza mwajiri alishinda kwa kumwachisha kazi, sababu msichana alienda akashtaki.
Alright.
Mwajiri akashinda, ikasemekana ni vizuri alimwachisha kazi sababu alifanya ile harassment. Lakini yeye akaenda kwenye, akakata rufaa. Alienda kwenye appeal. Appeal ikapata ya kuwa yule hakimu wa kwanza hakufanya vizuri, sababu yule ambaye alikuwa anaitwa hayo majina alikuwa ameikubali na ilikuwa halalamiki.
Yes. Alright. Halalamiki. Yes.
Na ni kama ilikuwa njia yao ya kuwasiliana, sababu ilipita muda mwingi na waliweza kutoa thibitisho ya kuwa ni kama uzoefu fulani ulikuwa kati yao.
Yes.
Hii inasaidia katika work environment ili mtu asichukue advantage.
Alright.
Asichukue advantage ya kusema ya kuwa sababu yule yuko katika mamlaka anachukua jambo hili na futa yangu, nataka kumshtaki nikitumia yake, mambo kama hayo.
Yeah.
Naam.
Allah.
Lakini workplace safety and environment ya mahali pa kufanyia kazi
Alright.
Alright.
panafaa kuwa pako sawa kwa kila mtu. Wajua, kwa mara nyingi ama kwa in the olden days ulikuwa unafikiria workplace au ukifikiria sexual harassment unafikiria mwanamume ndiye kwa makosa, mwanamke
Yeah. Yeah, very true.
Hayuko.
ndiye victim.
Naam.
Katika kesi hii ilikuwa opposite.
Vice versa, yes.
Yes, na again pia lazima mwelewe ni dynamics of power and responsibility.
All right.
Yule ambaye yuko chini hana nafasi ya kukataa chochote ambacho kinasemekana kutoka kule.
Allah.
Hasa katika kipengee cha sheria ambacho tunaunganisha na mambo yale ya kwanza ni katika kuanzia section 39 mpaka 42 ya Employment and Labor Relations, Employment Act ya 2007 ya nchi hii.
Ndio.
Humo humo.
Humo humo imeweka katika hapo hapo ya kuwa kuna ile gross misconduct, ikiwemo sexual harassment, ikiwemo fighting at work,
Okay. Naam.
Yeah.
ikiwemo drunkenness when you are drunk at work, not
Policies.
Ah, not drinking.
drinking, drunkenness, ikiwemo
Nitakuletea kitu hapo kwa ofisi. Bora.
pale pale insubordination,
Naam.
Allah.
kutotii maagizo au amri ambayo unapewa, na ikiwemo kutotimiza kazi yako na kuleta disrepute ama kuleta aibu au jina mbaya kwa mwajiri wako
All right.
Naam.
au jina ile kampuni.
Okay.
Yes.
Kwa haraka sana nafikiria kwa sababu ya muda pia sasa hivi news.
Naam.
Wakili, tumeshuhudia, mimi by the way most of the time huwa napata time naenda kwa koti kusikiliza kesi.
Naam. Yes.
Mara nyingi sana huwa naenda nasikiliza nini, I'm learning.
Yes.
Na sasa nimeshuhudia mara nyingi sana mtu anaulizwa, mshtakiwa anaulizwa uko na wakili, anasema sina, niko mwenyewe.
Ndio.
Are you sure? Anaulizwa mara mbili mbili, are you sure? Anasema eh. So ina maana kwamba kuna umuhimu wa mtu kuwa na lawyer.
Umuhimu mkubwa sana.
Kwa sababu kuna baadhi ya vitu unaweza singiziwa na haujui kujitetea. Lawyer ndo anajua kutwist.
Wako na terms now, wako na terms zao.
Lawyer anaweza kuforce mtu kitu mpaka ukasema mwenyewe.
Yes, very true.
Convince, not force.
Sasa is it expensive for a local ama a normal guy like mfano Munga, ama tuseme conductor vile, to have a lawyer?
It is not expensive. It is not expensive. Mwanzo lazima nirudi nyuma kidogo kile umesema.
No.
Kuna mhenga mmoja alisema, "He who has himself as his advocate has a fool for a client."
Yeah.
Unanipata hapo?
Huyu ni mhenga ama ni wise man huyo?
Nakupata vizuri sana. Haya.
Twende nalo.
Sasa ukiwa unajiwakilisha, hauwezi kutenganisha mambo fulani.
Alright.
Zile emotions zitakupanda, utasahau zile vitu unafaa kufanya na vitu kama hivyo. Hata mimi leo nikishtakiwa, utasikia mimi ni wakili, lakini nitachukua wakili.
Okay.
Unanipata?
Nakupata.
Yeah, hapo ndipo unasema he who has himself as a client
Naam.
Yeah.
has a fool for a lawyer, or he who has himself as a lawyer has a fool for a client. Kwa hivyo wewe mwenyewe ni mjinga sababu hautaweza kutenganisha mambo yale.
Alright.
Haya, sasa tukirudi katika swali lako, katika kuwakilishwa ni maelewano yako wewe na wakili wako.
Alright.
Lakini cha msingi wakili hafai kuteremka sana, kile kitu tunaita undercutting. Hafai ukipata wakili ambaye anakuambia, "Oh, we leta tu shilingi 1,000 nitakuwakilisha kotini." Jua hapo kuna shida.
Kuna kitu kimoja pale.
Kuna kitu ambacho kuna kasoro.
Kuna kasoro.
Sababu kuna maagizo au regulation ya vile tunafaa kucharge kulingana na ile service utapewa.
Alright.
Ni kama mtu akuambie sasa wewe umepewa kinywaji hapa, kinywaji hiki unaambiwa hii ni petu shilingi 10, hii ingine ni 2,000, utakunywa gani?
Yeah.
2,000.
2,000.
Ehe.
Unaambiwa cheap is expensive.
Cheap is expensive.
Bwana, nafikiri kwa sababu muda unatupatia kisogo pa wakili, maswali hapo mawili nilikuwa sijayasoma, wacha niweke wazi.
Yes.
Anauliza ni kiwango gani cha pombe kwenye damu kinachokubalika kwa dereva, alcohol limit.
Ehe.
Alafu lingine ni kwamba sheria inasemaje kuhusu kunywa pombe hadharani?
Aha. Sheria ya Kenya, nitaanza na swali la mwisho.
Alright.
Sheria ya Kenya haijatoa maagizo yoyote kuhusiana na kunywa pombe hadharani. Wenzetu utawapata wametoka mtu hapa maeneo ya pwani, mtu ameenda kwenye beach, amechukua drink yake, amekaa mahali anakunywa.
Okay.
Watu utaona wameenda picnic kwenye park, amechukua wine yake na mwenzake
Yes.
Kiasi, yeah. Wana celebrate, yeah.
wanajivinjari.
All right.
Kwa hivyo hakuna sheria inazuia mambo kama hayo. Lakini katika majimbo yetu, tuseme kama jimbo la Nairobi,
Naam.
Uh-huh.
utapata kuna vile sheria wanapitisha katika bylaws zao kulingana na kusitiri mambo fulani, kama wakati kulikuwa na smoking zone.
All right.
Hapa Mombasa sidhani kuna zile smoking area na smoking zone, lakini Nairobi ipo vitu kama hivyo.
Ala.
Lakini kiujumla, kujibu swali lake, sheria haijakataa kule kunywa hadharani au wazi.
All right. All right.
Katika swali la pili ni kiwango kipi?
Yes.
Hapa tunaongelea alcohol level within the body.
Yeah.
Sasa hapo ndio kwa dereva.
Kwa dereva.
Sasa kifupi sana nitamwambia ya kuwa hakuna mahali imebainishwa kikamili, ndio maana koti iliweza kutupilia mbali mambo ya alcohol blow.
Ndio. All right. Alcohol. Okay.
Sababu sasa saa hizi mtu akiweza kukushtaki na kuwa mlevi ukiwa barabarani unaendesha, yeye atakuwa amefanya ile judgment call ya kuweza kusema ya kuwa huyu nilimuona ni kama alikuwa anaendesha gari kiyumba yumba.
Ndio.
Huyu nikijaribu kumuongelesha hawezi kuzungumza vizuri.
Unajibu, yeah.
Na katika jurisdiction zingine kama mmeweza kuona, afisa alikuwa anaweza kufanyisha zile test, anakuambia simama kando ya barabara, simama kwa mguu moja, tembea ufike pale niweze kuona.
All right. Ndio. Mguu mmoja, ya.
Sababu kuna watu wengine utapata alcohol level iko juu sana, lakini hapo ndio ana function vizuri.
Yeah.
Kazi inaenda vizuri.
Na kuna wengine ataonja tu pint moja hivi kidogo,
Yeah.
Kwisha.
tayari ameanguka.
Maanake ni wengi pia wameniambia nikiendesha gari kama niko mlevi, kesho yake ukimuuliza ilikuwaje, anasema hajui alitoka kutoka point A to point B vipi, lakini anafika salama salmini.
Wengine wanasema na anafika salama. Wengine wanasema gari inajua nyumbani, lakini hatukubali hiyo. Haswa cha msingi tukimaliza, usiendeshe ukiwa mlevi, ni hatia kuendesha ukiwa mlevi, lakini hakuna ile level ambayo inakubalika ama imekataliwa.
Alright. Ala. Bila shaka ushamjibu huyu Bibi Mohamed ndo alikuwa ameuliza maswali, na tunashukuru sana kwa muda wako wakili.
Naam. Asanteni sana.
Thanks kwa kuja, manake wajua leo ilikuwa ni watu wa drive wanapiga, lakini Tumeipiga kiasubuhi, ama wewe mwenyewe umeonaje?
Na.
Ah, amefanya vizuri sana
Ala.
Sana. Sasa pengine wakili, mtu anataka kupata wewe, atakupata vipi?
kabisa. Ehe. Naam. Sasa afisi zetu ziko katika ghorofa ya 5 ya Imara Building.
Alright.
Na afisi zingine ziko Diani, katika Diani Shopping Center on the ground floor.
Na it's not expensive.
Ah, ndo maana alikuwa ndo maana alikuwa hataki kwenda Diani.
Tunaelewana, tunaelewana, tunaelewana. Tunaelewana, tunaelewana.
Ako na watu kwa ground.
Akona watu kwa ground.
Tunaelewana.